Bwana, leo nimewaletea HOLYSTAR au wanakuita nani? Muoni, si ndio?
Yeah.
Nasikia unataka kufungua kanisa.
Mungu akijalia nitafungua.
Ule laki tano tano zao.
Sio kula laki tano tano zao. Watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Unajua huduma yoyote inahitaji pesa. Sio huduma ya Mungu tu, huduma zote zinahitaji pesa. Na unapomwona mtumishi wa Mungu amefungua kanisa na anakula laki tano tano za watu milioni, basi jua ile kanisa lina uwekezaji mkubwa. Watumishi wote wa Mungu, kuna watumishi wa aina mbili. Kuna watumishi wale ambao ni ombaomba, au wapo kwenye kundi la kuhubiri stendi wapi, ambapo wakimaliza wanaombaomba nauli nini warudi nyumbani. Au ni wapo kwenye kundi la ombaomba. Au pia kuna watumishi ambao wanafanya biashara. Sijui kama unanielewa.
Naam.
Ya, wote wanachukua pesa. Sema wale wafanya biashara ndio wanachukua pesa nyingi kulingana na uwekezaji wao. Hauwezi ukaniambia mtumishi amejenga kanisa labda kwa kila Jumapili huduma pale mtumishi anatumia labda milioni 20, unaelewa? Kulipia kodi, vibali, unaelewa? Alafu mwisho wa siku aje akwambie kwamba unipe 200,000, 500,000, umwambie anakutapeli. Inakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Sio kwamba anakutapeli, kama unaona hauwezi kumpa hiyo pesa, kaa kimya, ondoka, nenda kanisa lingine ambalo unaona utahudumiwa bila kufanyaje? Kutoa pesa. Maana hata kwenye Bible imeandikwa kwamba usiende nyumbani kwa Bwana mikono mitupu. Unaelewa?
Naona kichwa chako kimejaa na nilio kina maandiko kidogo.
Usiende nyumbani kwa Bwana mikono mitupu. Kwa hiyo hata kina Mwamposa pia. Hauwezi ukasema huduma ya Mwamposa inaendeshwa kwa 200 200. No. Kuna mabilioni ya pesa pale yamewekwa yanaendeshwa. Kuna askari wanaenda kulinda pale amani, pia wale wanahitajika kulipwa pia, unaelewa? So kwa kifupi ni kwamba huduma yoyote inahitaji pesa, huduma nzuri na huduma ya juu inahitaji uwekezaji mkubwa.
Naam. Unachora tattoo, si ndio?
Hapana, sichori.
Wewe unafanya nini?
Mimi nafuta.
Unafuta. Kwa nini ulichagua kazi ya kufuta sio kuchora?
Kwa sababu Mungu alinionyesha kwamba nikifuta nitapata hela nyingi sana kuliko kuchora. Mungu aliniambia kwamba niachane na kazi za laana. Kwa sababu unapokuwa unachora tattoo unakuwa unasaini maagano baina ya wewe unayechora na yule unayemchora. Unaelewa? Kwa inakuwa ni dhambi, dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu hapendi yani kufanya ujinga huo, Mungu hapendi. Kwa Mungu akasema, mwanangu, mimi nakukubali sana. Kwa hiyo acha hii kazi, fanya hii. Na hata usipofanya kazi mimi nitakupa hela ya kula na nitakupa hela ya maisha. Unaelewa?
Naam.
Mungu aliniambia.
Basi tumalize kwa kitu kidogo. Ni kitu gani ambacho unakikumbuka ulivyokuwa shuleni? Aidha iwe shule ya msingi, sekondari au level yote ile, ila ni shuleni. Kitu gani ambacho ulikifanya huko na bado unakikumbuka?
Nilimwagiaga mwalimu mikojo.
Bwana, kama ulikuwa hujui chungu ya Holy, ashawahi kumwagia mwalimu nini?
Nilimwagia.
Nenda kutubu au kuungama?
Nitaitubu leo.
Bwana, huyu mwalimu kama ni mwalimu afu ulimwagiwa na Holy mikojo, Holy anakuomba msamaha bwana. Bwana, tumetisha. Nyuma kamera nilikuwa na Call Me Jaffe.